Hebu nitizame mpenzi, nimezimika katika penzi lako. Kiukweli Daudi, sijui kama kuna mwanaume mwingine ambaye angenifaa zaidi yako wewe. Nakupenda, nakujali na niko tayari kukutunza. Nashukuru kwa kuja katika maisha yangu. Hakuna mwanaume ambaye amenipa faraja kama unayonipa wewe. Unajua wanaume wengine walikuwa wanakimbia tu, wakati mwingine unakuta tunazungumza na baadaye tu wanapotea bila hata kusema chochote, lakini wewe umekwepo na mimi kila wakati.
Hidaya, mimi nina furaha sana kuwa na wewe, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni lazima Rashida aweze kujua hili jambo ili tuweze kuendelea mbele na mambo yetu. Mimi tayari ni mtu mzima, siwezi kukaa tu hivi mwenyewe, nikakaa tu hivi nachoka, usiku unakuwa mrefu, na wakati mwingine najikumbatia mwenyewe, jambo ambalo halipendezi kabisa. Kwa hiyo nakuomba Hidaya uweze kumwambia rafiki yako Rashida ili tuweze kumaliza hii mipango. Hilo tu ndo nalo kusisitizia.
Daudi, nimekusikia mpenzi wangu, nitalifanyia kazi hilo, lakini hakikisha bwana unanilinda. Unamjua Rashida namna alivyo, ni mkorofi, anaweza akafanya kitu chochote cha kipumbavu. Naomba usimruhusu, naomba usiweze kukubali kabisa akaweza kuharibu penzi letu. Mimi nakupenda tena kwa moyo mmoja, niko tayari kabisa kuweza kuishi na wewe, na nimeona ni mwanaume ambaye unafaa kabisa katika maisha yangu. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Nitaimba huo wimbo mpaka siku ya mwisho wa maisha yangu.
Kama umenisikia, hiyo ndo furaha yangu. Natumai utalifanyia kazi kwa mapema zaidi na hautoniangusha, kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye utanionyesha njia sehemu ya kuelekea. Umesikia? Na ni bora akapata kichaa katika wakati kama huu, nimeshakwambia tena, kuliko aje apate kichaa huko mbeleni. Itakuwa ni aibu kubwa na sitokuwa tayari kuweza kudhalilika. Ni bora vurugu zikawa sasa hivi na zikaisha, ili tuendelee mbele na amani.
Mbwa wakubwa nyie! Kumbe ndo upumbavu mliokuwa mnaufanya. Wakati wote nilikuwa najiuliza ni kwa sababu gani Daudi unitaki. Kumbe ni kwa sababu ya huyu mwanamke mshenzi. Hidaya, huna aibu, huna haya wewe, rafiki mbaya. Nimekuwa nikikuhudumia kila wakati, umekuwa kwangu ukiwa na matatizo, nilikubeba wewe, lakini hata hujakumbuka hilo. Ama kweli, fadhili mfadhili mbuzi, bora utakunywa mchuzi, binadamu atakuuzi.
Hao wanawake jamani, wapigane wenyewe, wapigane wenyewe. Mimi siwezi kukaa hapo na kudhalilika. Eti wananipigania, wananipigania mimi. Hao wanawake ni wajinga kabisa. Wacha mimi nikimbie niende nikalale, sitaki upumbavu kabisa hata kidogo. Wacha wakae hapo waendelee kupigana mpaka wakitaka wang'oane kabisa hata na masikio. Unafikiri mimi nani atajali? Familia zao zitakuja kuokota masikio na meno yao. Mimi wacha niende nikalale jamani, nikapumzike. Hili balaa wamelitafuta wenyewe.
Daudi mpenzi, mbona unakimbia tena?
Msandiki mkubwa wewe, nimekuwa nikikuhudumia kwa muda gani? Kumbe ulikuwa huoni fadhila zangu eh? Ulikuwa unatamani kila kitu nilichokuwa nacho, mpaka wanaume, na ndio maana pia Pita ulikuwa unamfatafata. Sasa nimekuelewa Hidaya ni mtu wa namna gani. Umesahau ulivyokuja mjini, jinsi ambavyo ulivyokuwa mchafu, nikakusaidia. Hakuna mtu yoyote ambaye alitaka kuwa karibu na wewe, lakini mimi nilikuweka karibu kwa sababu nilijua wewe ni rafiki yangu wa karibu. Kumbe ni mpuuzi tu. Ndiyo maana siku zile nilipokuja kwako kuja kukuomba msaada ulinifukuza.
Hebu nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Umekuwa na kila kitu, umekuwa ukinitambia na kunihadisia mpaka mambo ambayo mnafanya wewe pamoja na mume wako. Ulifikiri kwamba mimi nafurahia? Ulikuwa unanihadisia mpaka vitu ambavyo unaletewa. Sijawahi kuletewa na mtu yoyote, sijawahi kupata furaha yoyote, alafu unakuja unanitambishia. Unafikiri kwamba mimi nilikuwa sipendi maisha kama hayo? Unafikiri mimi nilikuwa sipendi mume wa peke yangu? Ni kweli nilikuwa nakuonea wivu, tena wivu kupita maelezo.
Unawezaje kusema namna hiyo, mwanamke mjinga wewe? Mimi nilikuwa nakuringishia ama ni wewe ulikuwa unakuja katika nyumba yangu na kuniuliza maswali? Ulikuwa ukai hata katika hiko kinyumba chako ambacho umepangisha cha chumba kimoja kama choo. Kila wakati ulikuwa unaonekana na mimi, unakuja na kununulia kuanzia chai mpaka chakula cha usiku. Alafu leo hii unaweza kunisaliti na mwanaume ambaye unajua kabisa tulikuwa tunaenda kuanzisha mahusiano na maisha pamoja. Hidaya, utajuta kunisaliti.
Sikuogopi Rashida, Ulishapata kila kitu, ulishaolewa. Niache na mimi niolewe na Daudi. Mimi na Daudi tuko katika mapenzi mazito, tunapendana. Wewe ulikuwa na mume wako anaitwa Peter, mwenye kichwa kikubwa, unaweza kumrudia huyo Peter, lakini Daudi sitokuachia. Niko tayari tuweze kugawana majengo ya serikali. Mmoja wetu ataenda hospitali, mwingine ataenda mochwari, lakini sitomwacha Daudi. Mimi na Daudi mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Mbwa wa sokoni wewe, mbwa wa sokoni, tena unayokula matakataka. Tutaona kama wewe na Daudi kuna mahali popote mtakapoelekea. Labda mimi Rashida nisiwe katika hii dunia. Pumbavu! Ndiyo maana watu wengine wanaogopa marafiki kwa ajili ya makovu ambayo wamewekwa na marafiki zao. Ulikuwa unanichota na mimi nikiwa mjinga hata bila kujua. Alikuja yule mdogo wangu wa Ndora na aliweza kuliona hilo, lakini sikufanikiwa kuona. Ah, baba, nimesikia umekataa kula babangu. Nimesikia babangu, yani hutaki kula, unataka yani uzimie, upeleke hospitali babangu. Eh? Baba, sikiliza nikwambie. Wewe ukatae kula babangu, wewe utapike nyongo babangu, wewe ufanyeje? Lakini babangu, ngoja nikwambie. Kule kwa kina Nestori babangu, uendi. Kwenye lile bangalo babangu, uendi. Mimi ningekuwa ni wewe ningekula tu haya makula msife. Baba, tena leo tumepika kabichi nakwambia. Kabichi inasaidia wewe kupata choo baba. Utavuruga tumbo na utalisafisha.
Nimeshasema sitaki kuzungumza na mtu yoyote. Umenisikia we mwana? Sitaki kukuona hapa. Niache niweze kukaa mwenyewe na kutafakari mambo yangu. Nyinyi mnaweza kumdharau baba yenu na mnaweza kumtukana baba yenu vile mnavyotaka bila hata kujali huyu baba yetu ni baba, tena ni mkubwa, ametangulia kuliona jua. Sasa ngoja nikwambie kitu, na huyo Nestor tuone kama ataolewa hapo. Kwanza si ameolewa tu, anapakatwa pakatwa na kubebwa mgongoni. Yule si kama mtoto kwa yule mama, eh?
Ah, jamani baba, umeanza kuacha laana sasa hivi jamani. Sasa laana ya nini babangu? Mi najua baba unataka mambo mazuri pale, unataka kula vizuri babangu. Eh? Kitumbo kinatetemeka baba. Lakini baba, ngoja nikwambie, utaweza kweli kuvumilia njaa? Utavumilia njaa kama Yesu kweli? Eh, jamani. Shughuli itakuwa ngumu babangu, nakwambia tena. Mambo yatakuwa magumu. Eh, moyo utakimbia kama kitu gani babangu? Yaani sielewi.
Yaani wewe unachojua ni kunikejeli. Unanikejeli na kuniona kama mtoto mdogo. Unaniona ni kama mtu aliyechanganyikiwa, si ndio mwana? Yaani unaweza kukaa hapa na kuweza kumtania tania baba yako vile unavyotaka. Wewe si ndio umeenda kumwambia yule mwanamke kwamba baba yangu sijui ni anakunywa pombe, baba yangu ni anapiga makelele, napiga kelele mimi ni kichaa. Unaniona mimi kama kichaa. Sasa na hapa utasema ni nyumba unakaa, ni kijumba hiki unakaa. Hebu toka nje bwana, usinipigie kelele.
Ha, yaani baba unavyopiga kelele. Kwa hiyo hii si nyumba. Hii nini tena babangu? Hii sio nyumba. Baba, ungekuwa umesitirika hapa nakwambia ungekuwa huko nje sasa hivi mvua inakunyeshea baba. Masikio yameloana, nywele zimeloana, macho yameloana, yaani kila kitu kimeloana. Babangu, shukuru Mungu hata kidogo ulichokipata. Umeona mjengo wa watu pesa na unatetemeka. Baba, si ungejenga kwako bwana. Tunakukejeli na nini wakati tunakwambia ukweli? Mwanaume zake nguvu kufanya mambo makubwa mazuri. Oh, jamani, kumbe umekuja. Sijakuona siku nyingi, nikajua mwenzetu huku hospitalini tena sio mambo yako. Nikajua tena sijui umehamishiwa katika kitengo gani. Sikuoni karibu na Robert siku hizi hata kidogo. Ah, au ni wanafiki jamani, wameshaingilia katikati penzi lenu. Unajua nikwambia, yani kuna watu wanaonea wivu, wanaonea wivu sana, kama Dr. Amelia. Dr. Amelia sio mtu mzuri kabisa, anawapiga vita kama kitu gani.
Hebu jitizame namna unavyotoa macho Dr. Lee. Jiangalie namna unavyotoa macho jamani. Mwanamke mbaya wewe. Mwanamke una sumu wewe. Yaani umetoka kwa Dr. Amelia na kwenda kunisema. Sasa hivi umerudi kwangu kuja kumsema Dr. Amelia. Huna hata aibu wewe. Wewe ni daktari wa namna gani? Mbea mkubwa wewe. Mzandiki. Unakaa hapa hospitali kazi yako ni kuchonganisha watu tu. Badala utibu wagonjwa, unaacha kazi yako unaanza kukimbizana na umbea. Utakufikisha wapi huo umbea wewe? Unafikiri habari zako sina? Ninazo habari zako tena nyingi tu.
Mwenzangu, hicho utakachokuwa umeambiwa sio kweli jamani. Mimi nawezaje kukusema? Rafiki wangu wa karibu kabisa. Unajua kuna watu wanataka kutukosanisha, na wewe kama usipokuwa makini kweli tutakosana.
Sikiliza nikwambie Dr. Lisa, katika watu wote hapo hospitali mimi napatana na wewe. Na unajua ni nini? Nilikuwa tu najitolea kuweza kukuweka karibu na Robert. Lakini kama unaniona tena mbaya, niseme nini basi? Eh? Ni bora nijinyamazie.
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Huoni hata aibu? Huoni aibu kabisa? Mishipa ya shingo imekukaza. Yaani unasema uongo. Dr. Lee, wewe ni mbaya. Mwanamke mbaya, una roho mbaya. Hebu jitizame wewe na kichwa chako. Masikio yamekaa kama vile malapa yaliyochakaa. Una shida gani wewe? Hebu kaa utulie ufanye mambo yako. We mbona uolewi? Mimi Robert ni rafiki yangu tena wa karibu. Na namjua mke wake pia, tunapatana naye. Simuhitaji Robert. Kama unamhitaji unaweza kwenda kumtongoza mwenyewe.
Oh, nimejikaza jamani, lakini nimesikia aibu. Ina maana Amelia alienda kunichoma. Huu mbea sasa utanipeleka pabaya. Lakini kwani uongo alikuwa amtaki huyo Robert? Si alikuwa anamtaka na kumlilia jamani. Mimi nilikuwa namsaidia tu kazi. Amelia na mdomo jamani. Sijapata kuona. Lakini kusutwa mwanamke suna. Lakini ndugu yangu aibu. Ah, mambo gani sasa? Huyu naye sijui amelala, sijui kitu gani jamani. Mimi nataka kuingia ndani.
Ah. Huyu naye anapiga mlango kama sijui anataka kuubomoa. Si nilimwambia aende na funguo. Anakuja kunisumbua saizi jamani, usiku huu wa manane. Hata kama nyumba ni ya kwake, lakini inabidi ajali usingizi wa mtu. Ngoja nikamfungulie.
Kwa nini unachukua muda mrefu kuja kunifungulia? Je, kama mimi ningekuwa nimekabwa na majambazi hapo, maana yake si wangekuwa wameniua na wewe umelala ndani eh? Nilishakwambia kama unaona kama utalala kama mfu, niwekee ufunguo katika dirisha, nitakuja kukuta na kuingia ndani. Mjinga mkubwa wewe. Alafu sikiliza nikwambie tena, sitaki mtu yoyote aingie katika hii nyumba, sio yule Rashida wala sio yule kivumbi mwingine Hidaya. Waache wang'oane meno.
Una maana gani Daudi ukisema kwamba waache wang'oane meno? Ina maana Rashida amejua kwamba Hidaya anatoka na wewe? Umewaacha wakiwa wanapigana? Daudi, wewe ni mwanaume wa ajabu sana. Ulitakiwa uweze kuwa pale, uweze kuwagombelezea wakiumizana. Katika usiku huu wataenda wapi wakati shida umezitengeneza wewe? Iwapo kama bora ungetembea na mtu mwingine kuliko rafiki yake Rashida. Wewe unafikiri kwamba Rashida atajisikiaje? Eh? Unajua Daudi wewe, mimi sijui wewe ni wa namna gani.
Hata wewe nadhani kwamba unanipenda sana, unanipenda kupita maelezo. Ndio maana huwezi kuacha kukaa hapa bila kuongeaongea. Hii ni nyumba yangu, sitakiwi kupangiwa kitu chochote ambacho ninachokifanya, ninachokitaka, na naingia ama natoka saa ngapi. Unanisikia vizuri wewe, msichana wa kazi? Kija kazi tena, naulizwa na kijakazi kimekaza mishipa ya shingo kikiwa kinamuuliza bosi wake maswali. Una akili timamu wewe? Unajitambua? Unatambua ni kitu gani ambacho unachokiuliza? Sasa mind your own business.
Naweza kuwa mfanyakazi, lakini mfanyakazi mwenye akili timamu. Daudi, usinitishe. Mwenye nyumba kobe peke yake. Kama nyumba ni ya kwako, si ubebe kichwani uwe unaondoka nayo. Mbona uweze kufanya usafi hata ukiamka asubuhi? Sikiliza nikwambie bosi. Kaa tena, kaa kwa kutulia, usinichanganye akili. Na mimi hao watu wakija, nitawafungulia mlango ili waje wapiganie pale kitandani kwako. Unataka kuleta ujinga hapa? Unataka watu wang'oane nywele kwa sababu kwanza wasichana wenyewe hawajitambui. Sio Rashida, sio Hidaya. Wanapigana kwa ajili ya mume gani? Wewe. Wewe mwenye mdomo utasema vile kikapu cha kubungulia makorosho.
Huyo ni bosi wako unampigia kelele namna hiyo? Umenizoea kama chupi lako la bambino eh? Umenizoea vibaya eh? Sasa sikiliza nikwambie wewe msichana mdogo, kinuka mkojo tena mavi. Usinizoee. Nitakubadilikia na nitakuwa rangi nyingine kabisa. Stupid.
Weka ngwe. Ni posti video yako ukiwa umeshika madawa ya kulevya. Unaleta mchezo hapa.
Unasema?
Nasema kwa mdomo na wala sio kichwa wala sikio. Hivyo mlinzi, una kazi gani hapa nyingine? Hebu twende chumbani kwangu kule, kuna mende ameingia ananisumbua sana. Uende ukaue mende. Maanake nakuona tu hapa unatoatoa tu kichwa kama vile samaki. Babangu akulipi tu bure. Anakulipa ili uweze kufanya kazi. Na akulipi kwa yao macho yako yanayotoka kama ndubwi. Anakulipa kwa ajili ya ulinzi wa nje na wa ndani. Sasa kwa taarifa yako, twende ukamtoe mwenzio. Mende mwenzio ameingia kule ndani. Nashindwa kumtoa na nashindwa kupata usingizi vizuri.
Usije ukakuta watu wa kwenu wamekuja kuninyonga bure usiku.
Ama kweli ukiwa mtu wa chini unaweza kudharaulika na kila mtu. Yaani mimi nikaua mende? Hebu sikiliza nikwambie wewe, na hilo takataka ulilovaa uko kichwani kama kikonyo. Mimi nikakulia mende wewe? Wewe huwezi kuua mende. Yaani ni mpaka mtu akafukuzane na kuua mende. Mende ni jambazi. Sasa mimi niko hapa kuweza kulinda mali na ujambazi. Sasa siko kwa ajili ya kwenda kuua mende. Nenda kamchukulia baba yako ofisini aje auue mende. Sinzoee wewe tena, uwe na tabia njema.
Yaani baba yangu anayekulipa hela unataka nikamchukua ofisini aje auue mende, wakati wewe kijakazi kizee upo tu hapa, huna kitu chochote unachokifanya. Sikiliza nikwambie wewe mzee, hiyo pesa haiokotwi, pesa inafanyiwa kazi, tena kazi kwa bidii. Unabidi ufanye kazi yoyote utakayopewa, kwa sababu hamna ulinzi wote utakaofanya hapa wewe. Wakija majambazi watasema wamekutana na mtu. We ni mlinzi? We ni mlinzi au nusu kaputi? Watu wameweka tu kitu cha ajabu ajabu hapo. Una wazimu nini wewe kichaa?
Baba yako ni nani wewe? Ni huyu asiyejulikana ama unataka kumpakazia huyu baba wa watu? Wewe unaona una tabia kama za kaka yako. Una tabia za jalalani. Wewe ni sawasawa na mbwa tu wa sokoni. Unazunguka zunguka na kutanga na njia huko. Sijui umeokotwa sehemu gani. Yaani wewe na mama yako mko sawa. Watu masikini. Tena inaelekea baba yako wewe ni kibaka mzoefu. Na ndio maana uko hivyo. Una hata adabu. Unawakosea tu watu wazima. Unawatukana vile unavyotaka. Yaani unajiona kama vile umeota mbawa. Mtoto mjinga wewe.
Yaani wewe mzee Kikoti unaniambia nini wewe? Na mapua yako yamechanuka utasema sketi la mwimba kwaya. Unaniambia kitu gani wewe? Pumbavu kabisa wewe. Mimi nije nikuheshimu wewe? Baba yangu unamjua? Mimi mzee wangu ni Frank. Huyo mwingine unayemjua wewe labda ni baba wa wanao, kwa sababu hao wanao pia watakuwa hawana baba kama wewe. Mjinga wewe.
Sasa mjomba, wewe unaona maisha hapa kijijini kweli utayaweza? Maisha hapa kijijini hayatakupeleka mbio. Unaona namna ambavyo tunavyoishi kwa shida. Kupata ugali mjomba ni kazi ngumu. Tunakazana, tunapambana, tunalima. Lakini pia kupata ugali bado inakuwa ni kazi ngumu mjomba. Na wewe ukatoka huko mjini. Mjini kuna mavyakula vya kila aina. Sasa dada yako ni kwa nini asije akakusaidia? Huyo mama yako mwenyewe alishafukuzwa hapa kijijini kutokana na ule uzinzi aliouendeleza.
Mjomba, mimi dada yangu hawezi kunisaidia, hakuwahi kumpenda mama hata kidogo. Alikuwa anagombana na mama kila wakati, na kila nikikaa naye mzimu wa mama unanitokea na kuniambia kwamba niondoke haraka. Ndiyo maana nimeondoka. Hawanipendi na wanajali tu maisha yao. Mjomba, ni bora mimi nikaendelea kukaa hapa, ninakuwa na amani na pia angalau niko na wewe unanijali na kunipenda pia, sio kama wao.
Sasa mjomba, wewe mama yako unafikiri ni nani ambaye angeweza kumpenda? Mimi mwenyewe mama yako tabia zake zilinitetemesha mjomba. Mama yako alikuwa na kazi ya kuruka na mpaka yani ametembea na watoto watu wazima rika zote. Ye mama yako ameweka hapo, wanasema siginecha. Mjomba, unafikiri ni jambo la kidogo hilo? Wakaamua wamfukuze, wanasema alikuwa na pepo la ngono. Mimi nikamwambia mama yako aende akaombewe. Hmm? Sasa unaposema kwamba dada yako alikuwa mpendi, maana yake alikuwa pendi tabia zake. Sasa wewe dada yako hakupendi?
Mjomba, kama ulikuwa unajua alitupiwa pepo, kwa nini hukuweza kumsaidia? Kwa sababu angalau basi angekaa huko angekuwa na maisha mazuri. Mama ameteseka, mama ameumwa, na mama kabla hajafa alinikataza kabisa kuwa karibu na Da Flora. Alisema Da Flora sio ndugu yangu, ni mtoto tu aliyemsaidia. Mjomba, wewe ndio unayejua ukweli, niambie ukweli kama hayo aliyokuwa anasema mama ni sahihi, kwa sababu mi naona kabisa Da Flora hanipendi wala kumpenda mama.
Sasa hizo ni viroja, hizo ni viroja. Sasa mimi mjomba wako nitajuaje kwamba mama yako huyo Flora ni wanani? Mama yako ndo alikuwa anachanganya changanya mbegu. Sasa mimi nitajuaje? Hayo si matusi jamani, mjomba. Hayo si matusi jamani, unataka kunitukana jamani? Eh? Yule alikuwa dada yangu, lakini dada yangu mzinzi, na hakukubali kutubu kwa ajili ya uzinzi wake. Sasa mimi nitajua aje? Yawezekana nayo yasema ni kweli, yawezekana ni uongo. Tutajua aje?
Baba, mimi ningependa kutambua kwamba kwa nini mama anipendi? Kwa nini tokea nikiwa mdogo mama alichokuwa anafurahia tu ni kuweza kunipeleka shule za boarding, tena mbali na yeye. Mtu ambaye unampenda mtoto wako wa pekee ambaye uko naye, maana yake ungependa kuwa karibu naye.
Ina maana mama yeye anapenda kazi kuliko anavyonipenda mimi. Hana hata muda wa kuongea na mimi. Baba, umekuwa na mimi katika maisha yangu yote. Umekuwa ukiniongoza hata vile vitu ambavyo baba hapaswi kumwambia mwanae, lakini wewe ulikuwa unaniongoza ili mradi tu niweze kujua mama yangu alikuwepo wapi. Ina maana yeye anapenda kazi kuliko wewe unavyozipenda kazi, wakati wewe ndio umeanzisha kampuni.
Fina mwanangu, sijui ni kwa sababu gani unapenda kuzungumza namna hiyo. Just know that mimi nakupenda. I love you a lot, my daughter. Na mama yako pia anakupenda. Mama yako kufanya kazi kwa bidii haimaanishi kwamba anakuchukia. Fina, wewe ni mtoto wetu wa pekee na kila kitu kilichopo kipo kwa jina lako, sio kwa jina langu wala sio kwa jina la mama yako. Nililiandika jina lako.
Baba, mimi naona mimi sio binti mdogo. Nakumbuka wakati uliposema kwamba niende nje, mama yangu alifurahia sana na kulazimisha niende nje. Hataki kabisa niweze kukaa karibu na yeye. Unajua, wakati mwingine nawamisi wazazi wangu, natamani muweze kuwa karibu na mimi, natamani mjue kwamba najisikiaje, natamani mnionyeshe yale mapenzi ambayo watoto wengine wanapata kwa wazazi wao, lakini mimi wazazi wangu wako bize kila wakati. Baba, sikulaumu, najua majukumu yako, lakini mama ndo kabisa.
Mwanangu, I always wish you the best, na ndio maana mimi huwa nafurahia ukiwa nje, kwa sababu najua utapata kilichokuwa bora. Naona akili yako, mtazamo na vitu ambavyo unavyovifanya ni tofauti kabisa na yule Fina wa kipindi alichopita. Kama ningekudekeza mwanangu, nikakuweka karibu na mimi kila wakati, maana yake usingeweza kufanya hata ulivyovifanya. Mimi sio kwamba nakuchukia, nataka kilicho bora kutoka kwako, na ninajua hata mama yako anataka the same same thing.
I'm sorry dad, lakini hapo kwa mama sidhani. Sidhani kama mama ananipenda kama unavyonipenda wewe. Daddy, tambua kwamba wewe ni baba bora katika maisha yangu. Nakupenda na kuheshimu na umekuwa karibu sana na mimi, lakini not my mom. Nisamee kwa kusema hayo. Yaani mama yangu ni kama vile mpita njia, ni kama mtu nisiyemfahamu. Baba, ni lazima tuseme ukweli.
Mpenzi, mimi naona tu tuendelee na mambo yetu. Baba yangu hatatokea leo wala kesho, wala hakuna mtu yoyote ambaye amesikia taarifa za baba yangu. Unajua huyo mama yangu ni kama vile amepata msiba, yaani haamini kabisa kama baba yangu anaweza kuwa mhalifu. Hata kuliona hilo. Mapenzi yalimfanya akawa kama mpofu, mtu asiyeona kabisa. Mpenzi, mimi nilichoamua kwamba ni sisi tu tuendelee na kile ambacho tulichokianzisha. Hayo mambo mengine yatakuja mbeleni.
Mpenzi wangu, najua unatamani sana kuweza kuishi pamoja na mimi, hata mimi natamani hivyo pia, lakini unajua kuna swala la mahari na taratibu zingine zitakazoendelea za kifamilia. Familia zetu hazijawahi kukutana, tunawezaje kuoana tu hivyo? Ina maana hapo kutakuwa na kitu ambacho ni cha tofauti. Mpenzi wangu, mimi nakuelewa, lakini hebu tukae tumsubirie kwanza baba yako kidogo.
Justin, huyo baba yangu hata akija hana faida yoyote katika hii ndoa yangu. Mimi naona tu tuendelee na mambo yetu. Hayo mambo ya mahari utakuja kulipa pindi atakapokuja, lakini sisi tunaweza kuoana kwanza. Justin, usisahau baba yangu mimi huwa hapendi watoto wa kike na anaona kama ni hasara katika maisha yake. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa hapo na kumsubiri. Hata kama akija ataenda gerezani moja kwa moja. Mama anamtetea, lakini baba ni mhalifu na mimi siwezi kupingana na hilo, na ndio maana baba hakuwahi kunipenda.
Ah, Felicia, unanipa wakati mgumu sana mpenzi wangu. Sijui ile familia yangu mimi nitawaeleza kitu gani waweze kunielewa, na tamani kama wangeweza kunielewa, lakini tunawezaje kuoana hivyo tu? Yaani ni sawa tu na ndoa yetu itakuwa haina baraka. Mpenzi wangu, tunakimbilia wapi? Mimi na wewe bado sote ni vijana na mambo yanaweza tu kwenda vizuri tukiwa na subira kidogo.
Justin, kama hutaki kunioa niambie bwana. Unazunguka zunguka kitu gani? Mimi nimeshakwambia tuendelee na mambo yetu. Wewe unasema umsubiri baba yangu. Msubiri babangu, yeye ndo anakuja kuolewa? Justin, mimi ndo niliyekupenda, sio baba yangu.
Felicia, kama ningekuwa sitaki kukuoa, tusingekuwepo wote hapa.
Tunazungumza, tunashauriana. Tafadhali punguza ukali wa maneno.